Hapa tunakuja kusoma kuwaona watoto wetu marhala pia uwezo wao, kazi ya mwalimu na kuja kukaguliwa hapa. Kwa hiyo tunaanza somo letu la hadithi. Atakayefungulia mlango wetu wa hadithi anaitwa Bi Naifat Ramadhani. Karibu Naifat Ramadhani. Naifat Ramadhani.
Huyu lazima ale.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Toa sauti. Toa sauti.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naifat Ramadhani anatuambia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda uzuri. Kama yeye alivyosoma akasoma uzuri, basi Mwenyezi Mungu anampenda kwa kuwa akasoma vizuri.
Mama yake aje amtunze.
Tunamwita mwanafunzi Yusra Muhammad. Yusra Muhammad. Yusra Muhammad.
Soma naye hapa. Huu mfuko vipi sasa?
Sawa.
من اسلام وأرجع تحل ما يختاره من الأحكام.
La yadkhulu aljannata.
Hadithi Assalamu alaikum walaika insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ametusomea hadithi al-Islamu nadhifu, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi jisafisheni, hakika mambo yalivyo hataingia peponi ila aliyesafi. Kwa hiyo hayo ndio maneno amekuja kutuhusia, kutukumbusha tunaofahamu. Wale wasiojua basi ndio hivyo, kuwa usafi wa matendo, amali, nguo, mavazi, mahala, maisha, kuja kuamiliana na watu. Haya, tunakwenda mtoto wa tatu, anaitwa Khadija Abdallah. Khadija Abdallah. Khadija Abdallah. Tuwasikilize watoto. Haya maneno anayosema ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwe makini na maneno anayosema watoto wetu ili tupate kuokota kuwafanyia kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati islam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtaju min al-ahkam wa salatu wa salam ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi al-kiram. Amma ba'd, mimi nasoma hapa mbele yenu ni miongoni mwa wanafunzi nayesoma elimu yangu ya dini katika chuo cha mafunzo ya Kiislamu Ahbabu Rasuli Islamia. Ismi Khadija binti Abdallah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu, Mwenyezi Mungu juu yake na ukoo, asal hatua ya binadamu bilisanihi, wingi wa makosa binadamu uko katika ulimi wake. Wa salamu alaikum wanaafa minkum wa minkuna wanailika insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtoto anatukumbusha kuwa wingi wa makosa mwanadamu ni kutokana na yale anayoyasema. Ulimi ndio unasababisha mtu anakuwa ni mwenye kukosea kosea. Kwa hiyo tujichunge na kusema sema maneno yasiyofaa. Haya, tunamwita mtoto wa nne, Muhammad Talib. Muhammad Talib. Muhammad Talib.
Mdogo mimi simeni kwa nyuma. Amsimamishe nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil Islam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtaju min al-ahkam. Wassalatu wassalam Hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbu jamala, na anapenda uzuri. Rawahu Tabarani wa Muslim. Isiye amepokea Tabarani wa Muslim. Wala assalamu alaikum wala afu alaikum walaikuna walailika inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno tumesikia kutuambia mtoto wetu hayana haja ya kurudia. Sasa tunamwita Salum Ali.